Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameweza kuwaomba Wakenya nchini kuwa na subira, kwani matokeo ya uchaguzi wa urais huenda yakaweza kutangazwa ndani ya siku 7 kama inavyostahili kisheria. Akizungumza akiwa Bomas of Kenya, Wafula Chebukati aliweza kueleza ni kwa nini siku hizo 7 zinahitajika, huku akiweza kuwajulisha Wakenya kuwa tume ya IEBC inastahili kuhakikisha na kuthibitisha, yani kuverify matokeo ya polling station zote nchini. Chebukati aliweka wazi kuwa kuna polling station 46,232 kote nchini na results zote zinafaa kuangaliwa kwa makini zaidi. Hivyo basi Chebukati aliwasihi Wakenya wawe na subira huku tume ya IEBC ikijaribu kukamilisha jukumu lao na kuweza kutangaza washindi wa uchaguzi huu haraka iwezekanavyo. Nikiyarejelea maneno yake, Wafula Chebukati alisema hivi: As a committee, we appeal to the patience of the people of Kenya as we undertake this rigorous exercise, and we also strive to complete this exercise as soon as possible. Wafula Chebukati vilevile aliweza kuwashukuru Wakenya kwa kufika vilivyo na kupiga kura, huku akitoa taarifa kuwa kaunti za Mombasa, Kakamega na Makueni zitaendelea na uchaguzi tarehe 23 Agosti kwa kuwa kulitokea hitilafu na uchaguzi wa magavana haukufanyika kwenye kaunti hizo. Basi ni mwisho wa habari. Bonyeza like kwenye video hii na tuungane tena kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.